Hope itakuwa poa kabisa. Ni aje wewe ambaye umetenga muda kutazama hiki ambacho tumekuandalia. Hii ni Talent TV na asante kwa time yako hii ambayo umeamua kutupa. Yes, unajua bila kukushukuru wewe basi Talent TV hatuwezi tukawa na tunafanya jambo jema. Bwana, leo ikiwa ni Juni 15 mwaka 2022. Bwana, mambo ni mengi na kubwa zaidi tunafahamu kwamba ni siku kama mbili hivi zimepita au moja toka Haji Manara alivyozungumza na media. Nadhani hata sisi Talent tuliweza kukusogezea update zile, na kubwa zaidi aliweza kuzungumza mambo mengi sana ikiwamo kwenda kutangaza ubingwa, lakini pia alizungumzia issue ya usajili, akasema kwa sasa hivi hatutaki kuzungumza mambo mengi sana kwa sababu sisi Young Africans ni wakubwa, hatutaki kuzungumza mambo mengi sana. Lakini sasa leo Haji wakati anafanya mahojiano kwenye kipindi cha Sports Arena cha Wasafi FM ama Wasafi Media amezungumzia kuhusiana na ishu ya Aziz Ki. Na haya yote kwa nini amefanya kuyazungumzia ni kwa sababu nikikurudisha nyuma kidogo jana Simba alikuwa kwenye saiti yao, alikuwepo CEO Bibi Barbara, lakini pia Ahmed Ali na baadhi ya viongozi ambao waliweza kufika pale Bunju ambako kuna shindano linaloendelea la mashabiki kuhusu kuchanga michango kwa ajili ya maendeleo ya vilabu. Sasa walifika pale kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanatazama mazingira yalivyo na vitu kama hivyo. Sasa Ahmed aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema wakati wao wanaendelea kutoa taarifa za uongo, kupiga picha za uongo ili kuaminisha watu, basi sisi tupo site na tunaendelea kufanya yetu kutimiza yale ambayo tumewaahidi mashabiki wetu. Sasa Haji Manara leo naye amewajibu, anasema save the date, au sio? Save the date tarehe 29, tarehe 29 saa 6 na dakika 1 usiku kuna jambo ambalo litaaminika kwamba kati ya sisi na wao nani wa kweli. Anasema, naomba nikusomea, anasema save the date tarehe 29 usiku utajua nani mwongo nani mkweli. Si wamesema wamemsajili sasa mimi nasema nipo tayari kuacha kazi kama wao kweli wamemsajili Aziz Ki. Aziz Ki ni mmoja kati ya wachezaji ambao katika wiki hii toka imeanza toka Jumatatu hadi leo amekuwa akitake headline sana. Toka weekend ana take headline sana, na ni kutokana na kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwanza wameonyesha kiwango kizuri wakati walipokutana na Simba kwenye michuano ya shirikisho. Aliweza kufunga magoli ambayo hata mabeki wa Simba walishindwa kuelewa tunafungwa fungwaje vitu kama hivyo. Sasa Haji Manara yeye anakuambia Aziz Ki deal is done. Kwa hiyo tusubirie tuone ni kweli deal is done, kwa sababu yeye anakuambia kama kweli wao watakuwa wamemsajili basi yuko tayari kuacha kazi pale Msimbazi nao kama wataamua kumrudisha ama la sijui, lakini anasema yupo tayari kuacha kazi kama Msimbazi watakuwa wamemsajili Aziz Ki. Anamaanisha kwamba tayari Aziz Ki ni mali ya Jangwani, yani ni green and yellow. Ndio bwana, kumbuka kile ambacho kinahusiana na michezo basi utakuwa unakipata hapa hapa Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii, na ikiwa bado huja subscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Hakikisha unatufuatilia, lakini pia unaweza kuachia comment yako tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi, Kenya, Rwanda, Burundi, Mozambiki, United States, Canada, wapi? Wewe tuambie, lengo tu ni kuhakikisha kwamba familia ya wana talent inakuwa zaidi. Mimi niseme sina la ziada. Call me Kalian Mshana, utakuwa hujakosea.